Lengo la mradi wa kuvunja mnyororo na kujenga ndoto ni kutengeneza ndoto za wasichana ambao wamepitiwa na ukatili au wanakaribiwa kufikiwa na ukatili wa kijinsia, ikiwemo ni ndoa za utotoni pamoja na unyanyasaji wa kingono kwa wasichana, hususan katika mikoa ya Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza. Ni wasichana gani ambao tunafanya nao kazi? Ni wasichana ambao walioko mashuleni na walioko nje ya shule, walemavu na wasio walemavu. Tutafanya kazi na wasichana wakiwemo na wavulana. Madhumuni ya mradi. Madhumuni ya mradi ni uelewa na kuzuia ukatili wa kingono dhidi ya wasichana. Ya pili ni kuwezesha wasichana balehe, mabinti, hususan wenye ulemavu na wasio walemavu, kujiimarisha katika kijamii na kusimamia haki zao. Ya tatu ni kusaidia jamii kubadili mitazamo, hasa mila potofu dhidi ya wasichana. Ya nne ni kuimarisha mifumo ya kuripoti shughuli au matukio ya kikatili yanayotokea katika jamii zetu. Hiyo ndio madhumuni kamili ya mradi wetu. Sasa changamoto zipi ambazo zinalengwa, ambazo tumezilenga kwenye huu mradi wetu wa Vunja Minyororo Jenga Ndoto? Changamoto ya kwanza ni viwango vya juu za ndoa za utotoni ambavyo vinatokea katika mikoa hii miwili ya Mwanza na Shinyanga pamoja na Tabora na mikoa mingine. Lakini sisi kama Voice of Encouragement pamoja na Women Thrive Initiative tumeangalia changamoto zinazopatikana katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi pamoja na mkoa wa Shinyanga, na tutadili na kata mbili ambazo ni Nyida pamoja na Didia. Changamoto nyingine ni unyanyapaa. Unyanyapaa hasa unalenga walemavu. Kuna asilimia kubwa ya wasichana au mabinti ambao wamekumbwa na ulemavu hawafikiwi. Sio kwamba ni sisi ndio tutawafikia tu wenyewe, mashirika mengine hawafikii, wanawafikia, lakini sasa tunataka kufika zaidi, tuweze kuwajengea kujiamini pamoja na kuweza kuangalia kuwajengea kunyanyapaa. Maana mtu ukishamjengea kujiamini hawezi kufanyeje, huwa ananyanyapaliwa na watu ambao hawana ulemavu.
Lakini pia nilikuwa naomba niwapongeze kwa mikakati mizuri na yakinifu ambayo mmeiainisha hapa, wote tumepata fursa ya kuisikia. Lakini sambamba na hilo, binafsi nimefurahi sana kama mikakati hii imeainishwa mbele ya wadau wote husika. Tumeona DMO yupo, lakini OCSDD yupo, wadau wengine wa maendeleo pia wapo, maweo wapo. Kwa hiyo hii kwa pamoja ina maana inatupa ownership ya mradi kabla hatujaanza kutekeleza. Na kama tumeenda kutekeleza, kama mambo yanaenda sivyo ambavyo tulisikia mwanzo, kila mtu atakuwa na wepesi wa kupaza sauti kusema hapana, kwenye mkutano wa ufunguzi wa mradi mlituambia hiki, mbona saizi mnafanya hiki? Kwa hiyo kwa mimi hiki ni kitu kikubwa, naomba niwapongeze sana. Lakini sambamba na hiyo, nilikuwa naomba pia nitumie fursa hii kama kuwaomba kama wadau wa maendeleo, kwa sababu lazima nikiri, serikali ya awamu ya sita inatambua sana umuhimu wenu kwenye kutimiza malengo yake, na kama Daktari Yungi alivyosema, haya yote mnayafanya, na sisi kama halmashauri pia tuna mipango inayofanana na tuna kiasi cha fedha ambacho tumetenga kutimiza mambo ambayo hapa mmetuelezea. Lakini sasa ili tuende kwa kasi, na maana nyinyi mnafanya nafasi yenu na sisi tunafanya nafasi yetu kama halmashauri na kama serikali. Lakini pia ili tuweze kufikia lengo la pamoja, lazima wote tuongee lugha moja. Kwa katika muktadha huu nilikuwa nawaomba mnapoenda kutekeleza haya masuala ambayo hapa mmetuambia, kwanza mzingatie katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, tuzingatie sheria zilizopo, principal legislation. Tatu, tuzingatie mila na tamaduni za jamii ambazo tunaziendea.
Kwa jina naitwa Eliwampuka Brown Kintungi, ni katibu mtendaji kutoka Voice of Encouragement Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka kutimiza ndoto, kukamilisha ndoto za mtoto wa kike, kwa maana kwamba tumekuja kwa ajili ya masuala ya ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ni vikwazo kwenye ndoto za mtoto wa kike. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya ku break chain. Mradi wetu huu kwanza ni mradi ambao unahusiana na kuvunja minyororo, kujenga ndoto za mtoto wa kike, hasa ni pamoja na wale watoto wenye ulemavu. Mradi huu tunaufanya mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi katika kata 5, lakini pia tunaufanya mkoa wa Shinyanga katika kata 2 ya Nyida na Didia.
Kupitia mpango wa serikali kuhusiana na kupunguza ukatili wa kijinsia ambao walitoa mwongozo Mei 5, 2024, ulionyesha kwamba mikoa hii bado ina changamoto za ukatili wa kijinsia zikiwemo ndoa za utotoni. Kwa hiyo hicho ndio kitu kimojawapo ambacho kilitufanya tuje tuufikie mkoa huu katika harakati za angalau kuwa sehemu ya wanaopunguza. Kisha mwisho tutafikia kuwamaliza tukiwa na nguvu ya pamoja, pamoja na wadau wa serikali na mashirika mengine. Tunatamani sana huo ni mradi ambao utatengeneza chain kama ambavyo tuna break ile chain, ila sasa utengeneze chain ambayo itazuia vile vikwazo ambavyo tumeshaviondoa visiweze kurejea tena. Kwa natamani kuanzia serikali, wazazi, wadau wa serikali za nani, serikali za mitaa na kadhalika, wote kwa pamoja tushirikiane ili kuweza kufanikisha kuondoa vikwazo kwa huyu mtoto.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Ngasa Pau Masanja, nimetokea Shinyanga. Mambo ya ukatili mimi naombea tu wanaume wenzetu, wanaume wasiwe na mambo ya kutukatili sana, maana wanatuharibia maisha yetu sisi wanawake. Maana wakianza mambo ya ukatili wanawake sana tunahangaika sana. Yaani ukaa pale nyumbani unaanza kuhangaika tu, yani kwa mateso, wala kuhudumia maisha yote.